Kwanza Biblia imeandikwa hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Sikia vizuri. Kama hujafungua vizuri Biblia, fungua kabisa ili tuendelee. Wote tumepata? Twende baba.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake,
Akazuia kwa siri.
sehemu ya thamani yake.
Usikimbie sana, usikimbie sana. Akazuia Hanania. Hii historia ina maana walikuwa na patano la kanisa. Kama hivi tupo tumeweka patano kwamba jamani, tutakaa hapa ndani, kwa hiyo tuje na vitu vyetu, tutakula shirika, ili asiwepo mhitaji katikati yetu, ili wote tuwe sawa, ili asiwepo mwenye machozi, ili wote tuwe na furaha. Sasa wakati tunajadiliana namna hii, Hanania akiwepo na mkewe, kumbe ndani kulikuwa na roho ya uchoyo. Roho ya uchoyo, roho ya ubinafsi imekaa ndani mwake. Lile tangazo wengine wakafanya kama walivyopatana, lakini rafiki yangu Anania walipoondoka wakaenda kudanganyana na mkewe kule nyumbani, wakauza kile kiwanja walichokunacho, wakazuia kwa siri baadhi ya vitu, wakachukua fungu moja tu wakapeleka miguuni pa mitume. Hebu endelea kwanza.
Akazuia sehemu ya siri,
Kwa siri.
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Hanania hakujua kwamba macho ya rohoni kwa mitume yapo. Unajua alikuwa anafanya halafu mitume hawaelewi. Never. Hapana. Roho Mtakatifu ameweka macho kwa mitume. Unafikiri kwa nini mtumishi anakuambia wewe una roho ya mauti, wewe kuna kansa, wewe kuna maumivu kwenye tumbo, wewe kuna mzimu? Ulimwambia macho ya ndani. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako uongo, kumwambia Roho Mtakatifu uongo?
Uongo.
Huku anashangaa shangaa, kwani huyu bwana anajuaje? Wakati tumekaa na mke wangu, tumefanya maamuzi ya siri, tumeacha kule nyumbani sehemu, tumeleta fungu, amejuaje? Akasemaje? Endelea.
Tabia nzuri.
Mm.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Endelea.
Mstari wa 4.
Mm.
Mstari wa 4.
Yako.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huku
Mm. Tega sikio.
Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa.
Mm-hmm. Mm.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo.
Inatosha. Aliposikia maneno yale Hanania, Biblia inatuambia akaanguka akafa. Lakini sababu iliyompelekea kupokea mauti ile ni kwa sababu ya uongo, uchoyo, ubinafsi. Uongo, uchoyo, ubinafsi. Uongo, uchoyo, ubinafsi.
Ni ya uchungu, lakini imekaa hivi. Kama Mungu anafanya kwenye mambo mengine, anafanya kwenye hilo pia. Sema amen.
Amen.
Tunapopatana kwamba sasa tunataka kufanya jambo fulani, mitume wamekubaliana kufanya, wazee wa kanisa, baraza lote wakatangaza kwenye kanisa kwamba sasa tutafanya jambo hili, wote tukasema amina. Ni afadhali kama hukuwepo katika hicho kikao na kwenye hayo makubaliano, lakini kama umekuwepo kwenye hicho kikao na hayo makubaliano umekuwepo, ni afadhali utembee katika njia iliyonyooka.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa sababu kama usipotee, ndio maana Mungu mtume akamuuliza Anania kwamba kilipokuwa mikononi mwako hakikuwa cha kwako. Kwa nini umeamua kusema uongo? Mbona kilipokuwa kwako kilikuwa chini ya uwezo wako? Kwa nini ulituambia kwamba kuna kiwanja? Kwa nini ulituambia sisi, ulitueleza? Maana yeye mwenyewe alieleza kwamba mimi nina shamba, lakini kwenye kwenda kutoa uchungu ukaingia, uchungu ukaingia, akala akajiua mwenyewe. Na hiki kitu.